Naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na kwamba kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ummy Ali Mwalimu.
Ali Mwalimu, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ummy Ali Mwalimu naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu naye amekamilisha kiapo chake kama ambavyo umeshuhudia, na anafuatiwa basi na Januari Makamba, waziri wa nchi, waziri mteule wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira.
Januari Yusuf Makamba.
Mimi Januari Yusuf Makamba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Januari Yusuf Makamba naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Angela Jasmine Kairuki.
Mimi Angellah Jasmine Kairuki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Angellah Jasmine Kairuki naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwigulu Lameck Nchemba Madelu.
Mimi Mwigulu Lameck Nchemba Madelu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mwigulu Lameck Nchemba Madelu naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, mtazamaji wa TBC1 unaendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka ukumbi huu wa uliopo Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo zoezi la kuapishwa kwa mawaziri na naibu mawaziri wateule linaendelea.
Charles John Paul Mwijage.
Na anayefuata sasa basi ni Charles Mwijage, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Ni waziri mteule, maana baada ya kula kiapo ndio basi anakuwa waziri kamili, naye ameshafika tayari kwa kula kiapo chake. Basi na tumsikilize.
Mimi Charles John Paul Mwijage naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Charles John Paul Mwijage naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za uwaziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sintatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Augustine Philip Mahiga.
Mimi Augustine Philip Mahiga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Augustine Philip Mahiga naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa. Na wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nape Moses Nnauye.
Mimi Nape Moses Nnauye naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Nape Moses Nnauye naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, mtazamaji wa TBC1, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Moses Nnauye ndiyo naye amekamilisha kula kiapo chake na kukabidhiwa basi nyaraka hizo kwa ajili ya kuanza kazi rasmi.
Stella Martin Manyanya.
Na sasa basi wanafuata naibu mawaziri, na anayefuata sasa ni Stella Manyanya, naibu waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi.
Mimi Stella Martin Manyanya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Stella Martin Manyanya naapa kwamba nitaitumikia vema kwa moyo wangu. Mimi Stella Martin Manyanya naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo wangu kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na kwa uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Angeline Sylvester Lubala Mabula.
Mimi Angelina Sylvester Lubala Mabula naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Angelina Sylvester Lubala Mabula naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Anthony Peter Mavunde.
Mimi Anthony Peter Mavunde naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Anthony Peter Mavunde Naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na mtazamaji wa TBC1, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira, Anton Peter Mavunde naye amekamilisha kula kiapo chake na anafuatiwa na ndugu Luhaga Mpina, yeye ni naibu waziri ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, naye anafika mbele kabisa pale tayari kabisa kwa kula kiapo chake.
Luhaga Joelson Mpina.
Mimi Luhaga Joelson Mpina naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Luhaga Joelson Mpina naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Anastasia James Wambura.
Mimi Anastasia James Wambura naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Anastasia James Wambura naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hamisi Andrea Kigwangalla.
Mimi Hamisi Andrea Kigwangalla naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamisi Andrea Kigwangalla naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla ndivyo amekamilisha naye kula kiapo chake na kutia sahihi hati ile ya kiapo, na anafuatiwa na Ramo Makani, yeye ni naibu waziri maliasili na utalii, naye anakwenda kula kiapo chake tayari kabisa kuanza kutekeleza majukumu yake katika nafasi hiyo.
Ramo Matala Makani.
Mimi Ramo Matala Makani naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ramo Matala Makani naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Maliasili na Utalii, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Selemani Saidi Jafo.
Selemani Saidi Jafo, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Selemani Saidi Jafo naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Edwin Amandus Ngonyani.
Mimi Edwin Amandus Ngonyani naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Edwin Amandus Ngonyani naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Na mtazamaji wa TBC1, bado unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika ukumbi wa Ikulu jijini Dar es Salaam, na aliyekamilisha kula kiapo chake muda mfupi huu ni Injinia Edwin Amandus Ngonyani, naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ambaye waziri wake bado hajapatikana, na anafuatiwa na Medad Matogolo Kalemani, naibu waziri wa Nishati na Madini, naye anakwenda mbele ya rais kula kiapo chake.
Medad Matogolo Chananja Kalemani.
Mimi Medad Matogolo Chananja Kalemani naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Medad Matogoro Chananja Kalemani naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Nishati na Madini, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Isaac Alois Kamwelwe.
Mimi Isaac Alois Kamwelwe naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Isaac Alois Kamwelwe naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa maji na umwagiliaji, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sintatoa siri ya baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Abdallah Salehe Possi.
Mimi Abdallah Salehe Possi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Abdallah Salehe Possi naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu wenye ulemavu, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, ni Dr. Abdallah Salehe Possi, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu wenye ulemavu, naye basi amekamilisha kula kiapo chake na kukabidhiwa hizo nyaraka ama vitendea kazi kama naibu waziri ofisi ya waziri mkuu wenye ulemavu.
Susan Alphonse Kolimba.
Na anayefuata sasa ni Susan Alphonse Kolimba, yeye ni naibu waziri mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa.
Mimi Susan Alphonse Kolimba naapa kwamba Nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Susan Alphonse Kolimba naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ashatu Kachwamba Kijaji.
Mimi Ashatu Kachwamba Kijaji naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ashatu Kachwamba Kijaji naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Fedha na Mipango, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tate William Olenasha.
Mimi Tate William Olenasha naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Tate William Olenasha naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tuwapigie makofi mengi waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
TBC1 na zoezi basi la kuapishwa kwa naibu mawaziri na mawaziri limefikia mwisho, na takriban mawaziri 15 na naibu mawaziri 15 wameapishwa katika zoezi hili la hii leo, na kama nilivyokueleza ni kwamba mawaziri wanne bado hawajapatikana ili kuweza kukamilisha ile safu ya jumla ya baraza zima la mawaziri 34.
John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa.
Na zoezi ambalo linafuata hivi sasa basi ni zoezi la kupiga picha ya pamoja, ambayo ilitangazwa mapema kwamba ili kupata kumbukumbu, Rais Dr. John Magufuli atakuwa na picha pamoja na mawaziri, na atafuatiwa na picha pamoja na naibu mawaziri, lakini baadaye atapata picha pamoja na mawaziri pamoja na naibu mawaziri wote. Na ndivyo basi zoezi ambalo linafuata hivi sasa. Lakini mara baada ya zoezi hilo, mwenzangu Zaituni Mkwama yupo ndani na yupo nje mahali ambapo atapigia picha ili aweze kuzungumza na mawaziri wawili watatu ili kuweza kujua ni kwa namna gani basi wamejipanga kuanza kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sera hii ya awamu hii ya tano ya Hapa Kazi Tu. Na mengi tayari yamekwisha kushuhudiwa ambayo yametendeka katika kipindi hiki, naweza kusema muda mfupi, maana ni takriban siku 35 hivi ama 36 tangu Rais Dr. John Magufuli aapishwe rasmi kuwa rais, na tayari amekwisha kufanya mambo mengi ambayo yameonekana. Hivyo basi na wao mwenzangu atazungumza nao ili kuweza kujua ni kwa namna gani wataweza kwenda na kasi hiyo, ama ni mambo gani wamekwisha kujipanga kuanza nayo na vitu kama hivyo. Pindi atakapokuwa tayari mwenzangu atanieleza ili niweze kumpa fursa hiyo ya kuzungumza nao mawaziri, lakini vile vile naibu mawaziri ambao watabahatika kuzungumza nao kule mbele. Na zoezi hili basi, mtazamaji wa TBC1, linakwenda kwa mujibu wa sheria ama katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ambayo ile ibara ya 54 inaeleza wazi kwamba kutakuwa na baraza la mawaziri ambalo wajumbe wake watakuwa ni makamu wa rais, waziri mkuu, rais wa Zanzibar na mawaziri wote. Na rais atahudhuria mikutano ya baraza la mawaziri na ndiye atakayeongoza mikutano hiyo. Na endapo rais atakuwa hayupo, basi mikutano hiyo itaongozwa na makamu wa rais, na kama wote wawili, yani rais na makamu wa rais hawapo, waziri mkuu ndiye atakayeongoza mikutano hiyo. Kwa hivyo zoezi hili unaweza kuona kwamba linakwenda kwa mujibu wa sheria, na tayari safu nyingine ya uongozi ilikwisha kupatikana, na hiyo juzi basi mawaziri hawa na naibu mawaziri walitangazwa na hii leo wameapishwa rasmi. Na ibara ya tatu ya kifungu cha tatu cha ibara hiyo ya 54 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema bila kuathiri masharti yaliyomo katika ibara ya 37 kifungu kidogo cha kwanza ya katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baraza la mawaziri litakuwa ndicho chombo kikuu cha kumshauri rais. Na kama ambavyo tumesikia hapa wakila kiapo wamesema watamshauri rais, na wamesema kabisa kwamba hawatatoa siri ya baraza la mawaziri. Kwa hivyo basi wao ndio wenye dhamana. Chombo hichi cha baraza la mawaziri ndicho chombo chenye dhamana ya juu ya kumshauri rais juu ya mambo yote yanayohusika na utekelezaji wa madaraka kwa mujibu wa masharti ya katiba hii, na litamsaidia na kumshauri rais juu ya jambo lolote litakalowasilishwa kwenye baraza hilo kwa mujibu wa maagizo maalum au maagizo ya jumla yatakayotolewa na rais. Na kifungu cha 4 cha ibara hiyo hiyo ya 54 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinasema mwanasheria mkuu wa serikali atahudhuria mikutano yote ya baraza la mawaziri, na mwanasheria mkuu wa serikali hapa ni George Masaju. Atahudhuria baraza la mawaziri na atakuwa na haki zote za mjumbe wa mikutano hiyo isipokuwa Hatakuwa na haki ya kupiga kura katika mikutano hiyo. Kama kuna maamuzi fulani yanatakiwa kufanyika, basi yeye hatakuwa na maamuzi, hatakuwa na haki ya kupiga kura, lakini atahudhuria katika mikutano hiyo. Swala kama ushauri wowote na ni ushauri gani utolewe na baraza la mawaziri kwa rais halitachunguzwa katika mahakama yoyote. Hiyo ni kifungu cha 5 cha ibara ya 54 ya sehemu ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na zoezi ambalo linaendelea hapa, mtazamaji wa TBC1, ni picha ya pamoja, na basi wametoka nje mawaziri pamoja na naibu mawaziri wametoka nje kwa ajili ya kupata hiyo picha ya pamoja. Na kama ambavyo nimekueleza, mwenzangu Zaituni Mkwama yupo huko, na pindi atakapokuwa tayari, atakapokuwa sawa sawa, basi nitajiunga naye kwa ajili ya kufanya mahojiano na mawaziri ama naibu mawaziri ambao atakuwa amebahatika kuzungumza nao. Na ibara hii ya 55 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumzia uteuzi wa mawaziri na sheria hiyo, sheria inazungumzaje kuhusiana na uteuzi wa mawaziri, ambayo inasema mawaziri wote ambao ni wajumbe wa baraza la mawaziri kwa mujibu wa ibara ya 54 watateuliwa na rais baada ya kushauriana na waziri mkuu, zoezi ambalo tumekwisha kulishuhudia. Ilichukua takriban siku chache, watu wanaulizana mbona hatusikii baraza la mawaziri na vitu kama hivyo, lakini juzi ukimya huo ukavunjwa na tayari tukasikia baraza hilo la mawaziri ambayo hii leo limeapishwa rasmi. Kifungu cha pili kinasema pamoja na mawaziri waliotajwa katika ibara ndogo ya kwanza, rais anaweza baada ya kushauriana na waziri mkuu kuwateua naibu mawaziri. Naibu mawaziri wote hawatakuwa wajumbe wa baraza la mawaziri. Rais aweza kuteua idadi yoyote ya naibu mawaziri ambao watasaidiana na mawaziri katika utekelezaji wa kazi na shughuli zao. Na ndivyo ambavyo tumeshuhudia, kuna mawaziri lakini vile vile kuna naibu mawaziri ambao wameteuliwa hapa kwa ajili ya kusaidia kutekeleza shughuli mbalimbali za baraza hili. Na kifungu cha tatu kinasema rais anaweza kuteua idadi yoyote kama ambavyo nimekueleza bila ya kujali masharti ya ibara ndogo ya kwanza. Ikatokea kwamba rais anahitajiwa kumteua waziri au naibu baada ya bunge kuvunjwa, basi aweza kumteua mtu yeyote ambaye alikuwa ni mbunge kabla ya bunge kuvunjwa. Na mtazamaji wa TBC1, basi naona wenzangu wananiashiria hapa, nadhani Zaituni Mkwama hataweza kupata fursa ya kuzungumza na mawaziri kama ambavyo nilikuwa nimekueleza, lakini tutakuletea katika vipindi vyetu vingine ambavyo vinakuja. Tutawarekodi hapa, lakini tutakuletea. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wamefanikisha kukuletea matangazo haya.